Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji wa Iqra Global Media, niite Abubakar Kashindi Kamwanya, macho ya paka ya zeki. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, leo ni Jumapili ya tarehe 10 za mwezi wa 5 ambapo tumekuja kushuhudia kikao cha CJMD, taasisi ya CJMD, taasisi ya vijana wa Kiislamu tarafani Uvira, ambacho kimeweza kufanyika leo. Ni kikao kikubwa sana cha kufanya evaluation ya mwaka mzima, mwaka wa 2025 ambacho kimefanyika leo hii tarehe 10 za mwezi wa 5 mwaka 2026. Niite Abubakar Kashindi Kamwanya. Usisahau kushare, kulike, pia kusubscribe channel hii ili mradi uwe wa kwanza kupata kila notification ya kazi ambazo tunazoendelea kuzifanya. Kuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Karibu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa majina unaitwa nani ili kila mwenye kutazama ili mradi aweze kujua?
Jina naitwa Mustafa Amisi Isa Lekarsial.
Naam, Bwana Mustafa Hamisi Isa, wewe ni kijana wa kwanza, lakini nikizungumza kwamba ni una represent aidha unatambulisha vijana wote wa jiji na tarafa la Uvira, na leo hapa umekuja katika kushuhudia hafla ya vijana wa taasisi ya Kiislamu ya CJMD ambao walikuwa na réunion d'évaluation yao. Je, wewe kama kijana wa kwanza na msimamizi wa vijana wote Uvira na tarafa, ulikuwa na lipi la kusema kuhusiana na hafla hii?
Kwa kweli nilikuja kuhudhuria kwenye kongamano ambao Wafaransa wanasema Assemblée Générale ya association ambayo inaitwa Cercle des Jeunes Musulmans pour le Développement.
Naam.
Ni kusema ni organisation ya vijana ambao wanajitwika sana katika masala ya maendeleo. Na mimi kufika hapa niko obligé kwa sababu mimi ndiye naangalia maorganisation ma mouvement zote za vijana mjini Uvira, na kama nimepata aliko hiyo ni kuwa kama jicho la serikali kuja kuangalia ni kipi ambacho kinafanyika. Nimeweza kuhudhuria na nimeona ilikuwa ni changamoto ambazo walikuwa wakifanya kwa kuangalia vipi wanaweza kujiendeleza kutokana na association yao katika miradi mbalimbali, na hiyo miradi ambao wanatarajia kuzifanya niliona kama ni fikra nzuri kwa sababu organisation haiwezi kaendelea pasina kuwa na miradi. Miradi ndio ambayo ni kama pilier ya kushindikiza organisation kwa kuweza kuexiste.
Na kama kiongozi wa vijana, wewe unatoa wito gani kwa wale vijana ambao wa Kiislamu ambao hawataki kushirikiana kuingia katika taasisi hizi ili mradi kuweza kuleta ule umoja ambao tulishuhudia zama za nyuma kwamba haupo kabisa katika vijana wa Kiislamu?
Unaona kwa kama ikiwa kama sisi tuko kazi yetu kuleta watu wote sehemu moja mkadri ya cohesion sociale. Sa hii ni organisation, c'est une association moja wa vijana hapa Uvira, na kuna maassociation mengi za wa vijana za wa Kiislamu ambao ziko hapa. Mimi kama ambaye napenda amani kwa watu wote, ndio maana nilipendelea hizi maassociation zote, ma mouvement zote za vijana wa Kiislamu wajiréunir autour ya Conseil urbain de la jeunesse islamique, ndio wakonstitue hizi mavichwa vyao. Wakijiunga sehemu moja, ile haijamaanisha kuwa kama wanakataa CJMD na kufa. Hapana, kila watu wanatumika kama association yao, kila wa IGMD wanani wote, kila mtu anatumika sehemu yao, lakini ile union sasa ndio inaita conseil umoja sasa ya ile ma plateforme za mashirika na wa vijana na changamoto za vijana wote wa Kiislamu ndio ambao naitwa Conseil urbain de la jeunesse islamique.
Umoja, baraza la vijana wote kwa ujumla Islami.
Donc na wote wakifika kule wanatafuta sasa fikra ya wa vijana ya Uvira nzima, sababu hapa ni mafikra zenye ziko spécifique kutokana na association.
Naam.
Sasa ile inakuja ni fikra ya vijana wa Uvira nzima wa Kiislamu, na ile plan ndo ambayo plan itatusaidia sisi kama tunavyokuwa tunashindikiza maconfession religieuse ya wajene, sababu tuko na maconfession mbalimbali.
Nzima.
Sasa ile plan yao ndio ambayo sisi tunaweza kutumia Kuwaombea Waislamu wote.
Naam.
Na haikatali kwa organisation pembeni kutufuata sisi kama Conseil de la Jeunesse kuwafanyia plaidoyer pembeni, yote ni sawa, lakini kwa majumuu ya wote Kikuwe, ili mradi isiwe kama tuna uwezo mdogo, ipite kwa Waislamu wote, wa vijana wote.
Lazima hicho kitu kiwe kimoja. Naam. Wote. Na labda wito gani ambao unaweza tolea vijana wote wa Kiislamu jiji na tarafa la Uvira kwa kuweza kumaliza?
Kwa vijana wote wa Kiislamu nawaambia tuwe na umoja na upendo, tuache chuki, tuache ubaguzi, kwa sababu tukiendelea katika ubaguzi na chuki itatupeleka kukosa maendeleo ya kwetu, na tutakosa watu ambao wanaweza kutusogelea.
Naam. Lea.
Lakini tukionesha kwanza upendo kama jinsi dini yetu inaitwa dini ya usalama, tukaonesha usalama, itatupeleka sisi kwenda katika nini? Katika maendeleo, kwa sababu inatakiwa tuwe na upendo ili tuujenge usalama, na usalama ukiwa tutapata maendeleo na Uislamu utaendelea sehemu moja, sehemu zote.
Naam, nakushukuru kiongozi. Naam.
Na washukuru.
Naam, nakushukuru pia kiongozi.
Haya.